Yako yakaingie ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Maneno yako yakaingie ndani yangu Katika jina la Yesu Kristo.
Ninajiachilia mikononi mwako nikiomba na kushukuru.
Ninajiachilia mikononi mwako nikiomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa tena kwa upendeleo.
Amen.
Basi kwa sababu hiyo na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema hiyo na kwa upendo wake kwenye maisha yetu.
Amen.
Leo tutakuwa na kichwa cha somo kinasema, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Amen.
Sema, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue kwamba hii dunia ina mfumo, au dunia hii ina mifumo, na mfumo wa dunia hii manake una Mungu wake. Hilo ni jambo la kwanza ulielewe. Umeokoka, lakini pamoja na kuokoka upo kwenye dunia ambayo ina mfumo wake ambao unatawaliwa na Mungu wa hii dunia. Kwa kwenye maisha yako au kwenye safari yako ya uokovu, lazima uelewe ya kwamba upo mahali ambapo kuna mwenye mamlaka ya kutawala, kuna mwenye mamlaka ya kuongoza, na kuna mwenye mamlaka ya kufanya mambo yakatokea. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 4, Biblia inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Sema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Kumbe kuna Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra au fahamu. Manake Mungu huyu wa dunia hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu hawamwamini Mungu. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu hawajai maarifa ya kimungu. Mungu wa dunia hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba wale waliookoka hakuna hatua wanazozipiga. Ndio maana inazungumziwa habari ya kupofusha fikra au fahamu za watu. Manake mtu ambaye Mungu wa dunia au shetani amepofusha fikra zake, maana yake ni kwamba hatakuwa na uwezo wa kuamuru matokeo na yakatokea. Hatakuwa na uwezo wa kuomba na akapata majibu, kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa kiwango cha nguvu kilicho ndani ya mtu. Ile nguvu ya kuamini kwako inaachilia matokeo. Ile nguvu ya kukubali kwako uweza na nguvu ya Mungu ndicho kinachoachilia matokeo.
Amen.
Sasa ukisoma hapa anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili wasiamini Injili. Biblia inasema Injili ni habari njema. Mwambie mwenzio, Injili ni habari njema.
Injili ni habari njema.
Habari njema ni kwamba utapona. Mwambie hivyo, habari njema ni kwamba utapona.
Habari njema ni kwamba utapona.
Habari njema ni kwamba Bwana amekuponya magonjwa.
Habari njema ni kwamba Bwana amekuponya magonjwa.
Habari njema ni kwamba wewe umebarikiwa.
Habari njema ni kwamba wewe umebarikiwa.
Baraka za mwilini na rohoni.
Baraka Za mwilini na rohoni.
Habari njema ni kwamba
Habari njema ni kwamba zile mali au hazina
zile mali au hazina zilizofichwa gizani, Mungu atakupa wewe.
zilizofichwa gizani, Mungu atakupa wewe.
Bwana atakupatia wewe.
Bwana atakupatia.
Habari njema ni kwamba mateso ulionayo yamekwisha.
Habari njema mateso ulionayo yamekwisha.
Habari njema ni kwamba Mungu uliyemwamini anakupenda.
Habari Mungu uliyemwamini anakupenda.
Sasa yote haya tuliyoyasema kama habari njema, shetani akisha kushughulikia kwenye ufahamu, akisha ishughulikia akili yako, akapofusha ufahamu wako, hauwezi ukaiona baraka ya Mungu. Utakachokuwa unaona kwenye maisha yako ni matatizo. Utakachokuwa unaona kwenye maisha yako ni shida. Na ndio maana ni rahisi sana. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajikuta katika kusema, unasema huu maskini huu ni wangu, au huu ugonjwa ni wangu. Manake shetani tayari ameishapofusha sehemu ya ufahamu ambao wewe hauoni uponyaji. Sasa kumbuka, tunajifunza kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Amen.
Sasa usipofahamu ya kwamba Mungu wa dunia hii ni nani, maana yake ni kwamba kuna wakati unaweza ukawa unaenda kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu wa dunia hii. Mapenzi ya Mungu wa dunia hii ni kuhakikisha watu wanapita kwenye shida, wanapita kwenye dhiki, wanapita kwenye mateso, kwenye maisha ya dhambi, wanapita kwenye vifungo vya kila namna. Hayo ndo mapenzi ya Mungu wa dunia hii. Lakini mapenzi ya Mungu wetu ambaye anatupenda, ambaye anatujali, ni kuhakikisha sisi watoto wa Mungu tunaishi maisha ya baraka, tunaishi maisha ya afya na tunaishi maisha ya ushindi. Unaweza usiwe unaishi maisha ya dhambi, lakini ukayafuata mapenzi ya Mungu wa dunia hii, kwa maana ya kwamba hauamini katika baraka, hauamini katika uponyaji, hauamini katika nguvu ya Mungu, hauamini katika uweza na hauamini kwenye mkono wake. Ukiwa unafuata mapenzi ya Mungu, lazima uamini kwenye uweza na nguvu. Lazima uamini kwamba anaponya. Lazima uamini kwamba ukiomba tu Mungu uliyemwamini anasikia. Sasa ukisoma pia hiki kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 18, sema ambao akili zao zimetiwa giza,
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
wamefarikishwa na uzima wa Mungu
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu uliomo ndani ya mioyo yao.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya uliomo ndani ya mioyo yao.
Biblia inasema akili zao zimetiwa giza. Hapa anasema ni kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Ukiona uamini kwamba Mungu anaweza kukuponya, ukiona uamini ya kwamba Mungu anaweza akabadili maisha yako, ukiona uamini ya kwamba Mungu anaweza akabadili uchumi wako, ukiona uamini ya kwamba Mungu anaweza akakutendea, ukiona bado una mashaka, maana yake ndani ya akili yako kuna ujinga katika hilo eneo. Ujinga ni kutokujua, sawa eh? Upumbavu ni kujua na unatenda. Sasa anasema Mungu wa dunia hii akili zao maana yake amezifarakanisha na Mungu. Maana yake kunaweza kukawa na eneo la muujiza wako ndani ya maisha ya wokovu, lakini kama sehemu ya ufahamu wako haijapata uzima au sehemu ya ufahamu wako bado haijapona, pale ndio utaona kwamba kuna ugumu. Yaani unatamani Mungu akutendee, lakini bado ndani una mashaka. Sasa hiyo ni kazi ya shetani.
Manake kazi ya shetani au mungu wa dunia hii ni kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu wanakuwa na moyo mgumu. Mwingine anaweza akakwambia ugonjwa fulani hata kwa maombi hauponi. Manake tayari ana giza ndani ya akili. Lakini mtu yoyote ambaye akili yake ya rohoni inafanya kazi sawasawa, anaamini hakuna kinachomshinda Mungu. Hata watu washindwe, lakini kwa Mungu hakuna ambacho kinashindikana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Nikawapa mfano siku moja. Tukisema leo hapa wangapi wanaamini Mungu anaweza akaponya ukimwi? Hata kama kuna watu watanyosha, lakini wananyosha ili asionekane kwamba haamini, lakini ndani yake kiukweli kabisa haamini kama Mungu anaweza akaponya nini? Ukimwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu anamwamini mtu namna hiyo, yaani Mungu namna hiyo hapa, huyo bado hajamwamini Mungu. Yaani sikia watu wa Mungu.
Amen.
Ukiona unamwamini Mungu ambaye unaamini kuna magonjwa anaponya na kuna magonjwa haponyi, we bado hujamwamini Mungu. Manake huyo Mungu wa dunia hii ameweka giza ndani yako. Sasa kule kutokuamini kwako, kule kusema kwako kwamba Mungu aweza kaponya ugonjwa fulani, lakini ugonjwa fulani anaweza kaponya, inatakiwa ujiulize ndani yako, je, unamwamini Mungu wa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo au unamwamini Mungu wa dunia hii? Kama unamwamini Mungu wa mbinguni anaweza, ila kama unamwamini Mungu wa dunia hii, huyo ni kweli kabisa hawezi. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukawa upo hapa, lakini ndani ya ufahamu wako, imani ulionayo unamwamini shetani, haumwamini Mungu.
Amen.
Sasa anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Manake kama akili yako na fikra zako vitapofushwa, maana yake ni kwamba ile neema ya Mungu haiwezi ikatenda kazi sawa sawa. Wakati Yesu anakuja duniani, alimkuta tayari shetani anatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana akamwambia, miliki zote za ulimwengu nitakupa kama ukiniabudu. Yesu anamjibu, imeandikwa, msujudu Bwana Mungu wako.
Wako.
Manake pamoja na shetani kuwa ni mungu wa dunia hii, lakini sisi tuna Mungu wetu ambaye tunapaswa kumsujudu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana ile 14 na mstari wa 30, kuna maneno ambayo Yesu anazungumza. Yohana 14 ule mstari wa 30, sema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
kwa maana yuaja
kwa maana yuaja
mkuu wa ulimwengu huu,
mkuu wa ulimwengu,
wala hana kitu kwangu.
wala hana kitu kwangu.
Anasema yuaja mkuu wa nini?
Wa ulimwengu.
Ulimwengu.
Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12 inazungumza kwa habari ya kushindana kwetu, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Manake kumbe inapozungumzwa hii habari ya kushindana ni kwa sababu kuna mkuu wa ulimwengu, na huyo mkuu wa ulimwengu ana vitengo, manake ana uongozi. Kama unavyoona hapa tulipo, kuna rais wa nchi, si ndio? Kuna makamu wa rais, si tunakubaliana eh? Tutakuja tutaona kuna waziri mkuu, tumepata na naibu waziri mkuu, si ndio? Ehe, ukija kwenye mikoa utakuta naanza mkuu wa mkoa, atakuja mkuu wa wilaya, wanakuja na wengine wengine. Maana yake hizi unavyoona utawala wa duniani unavyoendeshwa kwa ngazi, Elewa, na utawala wa giza pia unaendeshwa kwa nini? Kwa ngazi. Ndio maana zinazungumzwa falme, zinazungumzwa mamlaka, yanazungumzwa majeshi ya pepo wabaya. Hivi vyote vinazungumzwa, vyote kwa ujumla wake tunasema ni nguvu za giza. Vyote. Ndio anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza za ule adui. Zinajumuishwa zote kwa sababu zimegawanyika kwa ngazi. Kwa mtu yoyote uliokoka lazima ujue kwamba hii dunia inatawaliwa na mfumo wa ulimwengu wa giza. Sasa huo mfumo wa ulimwengu wa giza unaotawala hii dunia ndio unaoachilia na mambo mabaya yatokee kwenye hii dunia. Sasa kama wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka hautaelewa sawa sawa ya kwamba mahali nilipo ninahitaji kitu cha ziada, ninahitaji jambo la ziada, ninahitaji kuenenda katika namna ya ziada ili niweze kushinda. Kama hautaelewa ya kwamba ulimwengu huu upo mikononi mwa adui au upo mikononi mwa shetani, kama hautalielewa hilo, maana yake ni kwamba kuna namna ambayo utaendelea kuishi ambayo sio namna ya Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Ile siku Mungu aliyokuokoa, ile siku ambayo Mungu aliruhusu wewe umpokee, maana yake ni kwamba aliachilia kila aina ya baraka kwenye maisha yako na kila aina ya uzima kwenye maisha yako ambao unahitaji maarifa ya rohoni. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kitu gani? Sio nguvu ya Mungu. Kuna nguvu katika wewe kuwa na ufahamu na neno. Hiyo nguvu ipo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu, ninasema kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. Kuna nguvu kubwa.
Amen.
Mtu aliye na ufahamu na neno ana tofauti kubwa na mtu asiye na ufahamu na neno. Hiyo ninazungumza kiroho kabisa na ninazungumza katika matokeo ya mwilini yenye kuonekana kwa macho. Kinachomfanya mtu jambo litokee, moja wapo ni ufahamu wa neno la Mungu. Ajijue yeye ni nani kupitia neno. Ajijue ana mamlaka gani kupitia neno. Ajijue ana uwezo gani kupitia neno.
Amen.
Ajijue ana nguvu gani kupitia neno.
Amen.
Maana yake huko ndani ya neno huko ndiko kutakakokuambia wewe namna ya kuomba.
Amen.
Ndiko kutakakokufanya wewe ujue namna ya kupambana vita katika ulimwengu wa roho unaoshindana nasi usiku na mchana.
Amen.
Ulimwengu wa roho ujue kwamba kila majira unapambana na maisha yetu. Sasa kama hatutakuwa na maarifa haya yanayotoka katika neno, kama hatutakuwa na ufahamu huu unaotoka katika neno, maana yake tumeshindwa hata kabla ya kupigana vita. Ili ushinde kabla haujapigana vita, maana yake unahitaji kuwekeza kwenye neno.
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema kuna mkuu wa ulimwengu, yupo anayetawala, ndivyo neno linavyosema. Lakini lazima uelewe hivi, pamoja na kuwepo kwa huyo mkuu wa ulimwengu, pamoja na kutawala kwa huyo mkuu wa ulimwengu, pamoja na kutengeneza mifumo ya mateso huyo mkuu wa ulimwengu, lakini neema ya Mungu maana yake ilitujilia. Neema ya Mungu ilitufuata. Neema ya Mungu ikaambatana nasi.
Amen.
Hiyo neema ikatuokoa. Na ndio maana ukisoma ile kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
katika wa mwana wa pendo lake.
Nimekuambia hivi, neno la Mungu Linasema kuna mkuu wa nini? Kuna mkuu wa nini?
Wa ulimwengu.
Kuna mkuu wa nini?
Ulimwengu.
Kumbe kuna mkuu wa ulimwengu ambaye anatawala. Twende hapo. Huyo mkuu wa ulimwengu, maana yake yeye ndani yake limekaa giza. Linapozungumziwa giza, maana yake yanazungumziwa mambo mabaya. Si giza hili la usiku. Mnanisikia eh?
Amen.
Nimesema sio giza, yanazungumziwa mambo mabaya au ubaya ule alionao shetani.
La usiku.
Maana yake ndani ya giza kuna magonjwa, ndani ya giza kuna utasa, ndani ya giza kuna ugumba, si ndio? Ndani ya giza maana yake kuna vifo vya kabla ya wakati. Huko ni ndani ya giza. Sasa anasema yeye alituokoa kutoka katika nguvu za nini? Za giza. Maana yake kwa kuokoka Yesu ametutoa kwenye nguvu za giza. Kwa sababu tulipokuwa kwenye hizo nguvu za giza, maana yake ni kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kushindana. Maana yake ni kwamba inapozungumzwa katika nguvu za giza, maana yake alitutoa katika umiliki wa shetani, ile namna ya kutawaliwa na shetani. Yeye Biblia inasema alitutoa akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kilichotokea ni kuhamishwa. Kwa hiyo kumbe kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kupelekwa katika ufalme wa nuru.
Amen.
Tunapoingia katika ufalme wa nuru, tunachotakiwa kuelewa sio kwamba shetani amekufa. Tunachotakiwa kuelewa, kama kuna nguvu za giza zilikuwa zikikuonea huko kabla wewe hujaokoka, kama zilikuwepo, kwa sababu hizo nguvu za giza ni roho, hazifi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hazifanyi nini?
Hazifi.
Hazifi, manake zinaendelea kuishi. Lakini anachokiondoa Mungu ni ile mamlaka ya nguvu za giza juu yako, ndicho ambacho anakiondoa.
Amen.
Manake kama zilikuwa zinakutumikisha kwenye maisha ya dhambi, zinakuwa hazina nguvu tena. Kama zilikuwa zinakutumikisha katika namna ya magonjwa, manake zinakuwa hazina nguvu tena.
Amen.
Chochote ambacho adui kama alikuwa amekisimamisha kwenye maisha yako, kwenye hatima yako, iwe kwenye uzao, iwe ni kwenye afya, ili mradi kilitoka kwa shetani, kwa sababu umehamishwa, maana yake umehama kutoka kwa mali ya shetani na umehamishwa mpaka kwenda kwenye kuwa kwenye mali ya Mungu.
Amen.
Sasa unapokuwa mali ya Mungu, maana yake, maana ya kuhamishwa, maana yake ule ufalme uliokuwepo mwanzo umebaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila umehamia kwenye ufalme wa aina nyingine. Maana yake kuna huu ufalme. Sasa wengi wanapookoka wanasema yote imekwisha, Yesu ameisha maliza, hakuna maombi, hakuna neno, hakuna kujibidisha, hakuna maisha ya utakatifu. Yeye anaamini kwamba yani akishaokoka yani ni kwamba yote amekwisha. Ni kweli Yesu alimaliza msalabani. Alichokimaliza Yesu msalabani ni kwamba shetani hatakuwa na nguvu juu yetu, lakini ni lazima tupambane naye.
Amen.
Ndio maana Efeso 6 inazungumza kwa habari ya kushindana na hizi falme na mamlaka.
Amen.
Sasa wengi wamekuwa na hofu, wamekuwa na wasiwasi, wamekuwa na wasiwasi juu ya maisha yao ya afya, wamekuwa na wasiwasi juu ya maisha yao ya uchumi, wamekuwa na wasiwasi juu ya kesho yao. Manake watu hawana hakika na kile wanachokiamini. Sasa huyu aliyetukomboa kutoka katika ufalme wa giza, ukisoma hiki kitabu cha Wakolosai inazungumza ametuokoa. Lakini pia lazima uelewe hivi, akikuokoa anakufanya wewe kuwa nuru. Sema ananifanya kuwa nuru.
Ananifanya kuwa nuru.
Sema ananifanya kuwa nuru.
Ananifanya kuwa nuru.
Sema tena ananifanya kuwa nuru.
Ananifanya kuwa nuru.
Sema ananifanya kuwa nuru.
Ananifanya kuwa nuru.
Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sema sisi. Sema sisi. Sema tena sisi.
Sisi
ni nuru ya ulimwengu.
Ni nuru ya ulimwengu.
Sisi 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 Ni nuru ya ulimwengu.
Manake kumbe sisi kwenye maisha yetu ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Manake huu ulimwengu una giza. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Nimesema ulimwengu una nini?
Giza.
Popote unapotembea elewa ulimwengu una giza. Manake ili ulimwengu usiwe na giza, unawahitaji watu waliokoka, waliofanyika nuru waishi kwenye hii dunia. Kwa kuishi kwao kwenye hii dunia, manake wanaigeuza dunia kuwa nuru.
Amen.
Usipoweza kufanyika kuwa nuru ya ulimwengu, maana yake ni kwamba utafanyika kuwa giza la nini? Kuwa giza la nini?
La ulimwengu.
Mambo ni mawili, aidha uwe giza au uwe nuru. Sasa tunapozungumza giza, maana yake ni yale mambo mabaya, maisha ya dhambi, maisha ya magonjwa, maisha ya vifungo, maisha yasiyofaa, maisha yasiyo ya haki, maisha yasiyo ya kumtii Mungu. Hayo ndo maisha ya giza. Manake kama umeokoka na bado ndani kuna maisha ya dhambi, na bado ndani yako kuna maisha ya aina fulani ambayo hayafanani na ufalme wa Mungu, maana yake wewe unageuzwa na kuwa giza la nini?
La ulimwengu.
Muulize mwenzio, muulize kama mara tatu, wewe ni nuru au ni giza?
Wewe ni nuru au ni giza?
Muulize tena.
Wewe ni nuru au ni giza?
Muulize tena.
Wewe ni nuru au ni giza?
Muulize tena.
Wewe ni nuru au ni giza?
Amekujibuje? Naomba ajibu sasa. Aonavyo mtu nafsini mwake Naona hapo mnazungumza polepole.
ndivyo alivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ni shahidi wa maisha yake.
Amen.
Kama unaona kuna giza liondoe. Mimi nasema ukweli, hakuna baraka kama hujafanya matengenezo.
Amen.
Na nisikia watu wa Mungu? Hakuna baraka. Yaani vigezo na masharti kuzingatiwa. Mwambie mwenzio vigezo na masharti
Vigezo na masharti
lazima vizingatiwe.
Lazima vizingatiwe.
Kama vile ambavyo unaingia mlangoni nyumbani kwako, nani anaingia kinyume nyume? Nani amepitia dirishani? Kwa nini baraka za Mungu tunataka tupite dirishani? Manake hata baraka ya Mungu haina cha dirishani. Mlangoni ni mlangoni tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema mlangoni ni wapi?
Ni mlangoni.
Mlangoni ni wapi?
Ni mlangoni.
Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 2 mstari sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, kuna kitu hapo neno linasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani. Sema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani.
Kwa kuwa Mungu aliyesema
Sasa kumbuka jambo la kwanza tumesema alituokoa kutoka kwenye nguvu za nini?
Za giza.
Alafu nimekuambia ulimwengu huu umejaa giza tupu kwa sababu unatawaliwa na shetani, ndiye mungu wa dunia hii. Lakini neno linasema nuru itang'aa toka wapi?
Gizani.
Maana yake pamoja na kwamba ulimwengu una giza, pamoja na kwamba ulimwengu una vitu vya kuwazuia watoto wa Mungu wasipokee baraka, lakini neno la Mungu linasema hivi, nuru itang'aa toka gizani. Manake mtu aliokoka, pamoja na kwamba duniani kuna giza, lakini neno la Mungu linachosema ni nuru itang'aa toka wapi?
Gizani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba magonjwa, vifungo na vyovyote vinavyotutesa havitakuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu sisi ni nuru inayong'aa kutoka gizani. Kwa nini neno linazungumza kwamba nuru inang'aa toka gizani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ni hivi, katikati ya giza la dunia watoto wa Mungu watang'aa.
Amen.
Sema katikati ya giza la dunia, watoto wa Mungu tutang'aa.
Katikati ya giza la dunia, watoto Tutang'aa.
Watoto wa Mungu tutastawi.
Watoto Tutastawi.
Watoto wa Mungu tutafanikiwa. Ndio maana anasema nuru itang'aa toka gizani. Maana yake sisi, kwa Kiswahili kizuri, maana yake katikati ya dunia ya uovu, katikati ya dunia yenye shida, yenye mateso, maana yake ni sisi tutakuwa bora.
Amen.
Maana yake sisi tutakuwa na afya.
Amen.
Maana yake tutakuwa na elimu nzuri.
Amen.
Tutakuwa na watoto wazuri.
Amen.
Maana yake kila kitu chenye kupendeza, kwa sababu amesema nuru inang'aa kutoka gizani. Maana yake katikati ya giza la dunia, pamoja na kwamba mkuu wa ulimwengu anatawala, lakini hii nuru inang'aa kutoka gizani. Na kinachosababisha nuru ing'ae toka gizani ni kwa sababu, kama unaandika, andika kinachosababisha nuru ing'ae toka gizani ni kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Sema kinachosababisha
Kinachosababisha
mimi nuru ning'ae kutoka gizani ni kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu, ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Ning'ae kutoka gizani ni kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu, ni mkuu kuliko Mungu Wa dunia hii.
Sema tena, aliye ndani yangu ni mkuu
Aliye ndani yangu
ni mkuu
kuliko Mungu wa dunia hii.
kuliko Mungu Wa dunia hii.
Fungua Efeso. Fungua kitabu cha Yohana wa kwanza kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 4. Utasoma mpaka wa 6, lakini hapa mimi nitasoma mmoja. Sema, ninyi watoto wadogo
Ninyi watoto
mwatokana na Mungu,
mwatokana na Mungu,
nanyi mmewashinda,
nanyi mmewashinda,
kwa sababu yeye aliye ndani yenu
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu
ni mkuu kuliko yeye
kuliko yeye
aliye katika dunia hii.
Aliye katika dunia.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
Ninyi watoto wadogo
Mwatokana na Mungu,
nanyi mmewashinda,
nanyi
mmewashinda, kwa sababu
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu
yeye aliye ndani yenu
ni mkuu
kuliko yeye aliye katika dunia hii.
kuliko yeye Aliye katika dunia hii.
Unisikilize hapo kwa makini.
Amen.
Biblia inasema hivi, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Nilikwambia hivi, Mungu ni neno, sawa eh? Ukisoma Yohana wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Palikuwapo na neno.
Neno
Hapo anasema naye neno alikuwako kwa Mungu.
kwa Mungu.
Alafu huyo neno alikuwa nani?
Mungu
Mungu. Hapo anasema pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
fanyika
Ukienda 14, narudi nyuma ili unielewe. Anasema hivi, huyo neno akafanyika mwili. Manake kumbe huyo neno aliyefanyika mwili tunamzungumzia nani? Tulisema Yesu.
Yesu.
Tunakubaliana mpaka hapa eh?
Amen.
Ehe. Sasa kama tunamzungumzia Yesu kwamba alifanyika neno, alafu neno hilo linasema hivi, yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Maana yake ni hivi, alichokifanya Mungu kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni kuingia ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakutaka akupe wewe dunia baada ya kuokoka. Akaamua kuingia wapi? Ndani yako, ndani ya wewe.
Ndani.
Manake Mungu anaishi ndani ya wewe.
Amen.
Kama yule aliye ndani yetu ambaye ni Mungu sasa anaishi ndani ya sisi. Maana yake ni hivi, inapotokea vita yoyote kwenye maisha yangu sipigani mimi. Anayepigana ni yule ambaye yupo ndani yangu mimi.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ambaye Biblia inasema ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Maana yake mkuu wa dunia hii ambaye ni shetani, mkuu wa dunia hii ambaye ndo yule anayesababisha mabaya na maovu. We ukisha kuwa na Yesu ndani, ukisha kuwa kwamba umeokoka na moyo wako ni shahidi kwamba nimeokoka, maana yake shetani anageuka kuwa kitu kidogo kwako, si kwa sababu una nguvu sana, ni kwa sababu ya yule aliyeingia kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu anasema ninabisha hodi, mtu akinifungulia mlango nitaingia.
Amen.
Maana yake Yesu anapokaa ndani ya mtu, Yesu anapoishi ndani ya mtu, Yesu anapokuwepo ndani ya mtu, habari ya vifungo, habari ya maonevu ya adui, habari ya laana na mikosi sio vitu vinavyotakiwa kunenwa kwenye maisha ya mtu aliyokoka.
Amen. Amen.
Vinanenwa ni kwa sababu hajakaa. Yeye ameshasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Maana yake kumbe anaposema ninyi mkikaa ndani yangu, maana yake ni kwamba tunatakiwa kukaa ndani ya Yesu. Lakini anazungumza pamoja na kukaa. Anaposema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maana yake anarudia sentensi, ni kusema hivi, na vile vile mimi nikikaa ndani yenu kwa neno langu, ombeni lolote mtakalo wote, nanyi mtatendewa.
Amen.
Maana yake mahali penye maombi na pasipo na majibu inategemea ni nani amekaa ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi akakaa ndani yako na mapepo yakakaa. Nalisikia watu wa Mungu?
Amen.
Amesema nuru inang'aa toka wapi? Gizani.
Gizani.
Mungu hawezi akakaa ndani yako na vifungo vikakaa. Mungu hawezi akakaa ndani yako na muda huo na mizimu imekaa ndani. Mungu akishakaa ndani, maana yake ni kwamba huyu mkuu wa dunia au huyu shetani, iwe ni mapepo, iwe ni majini na mawakala wake, wanakuwa hawana uwezo wa kutenda kazi tena kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mtu wa Mungu, wewe ambao umemkubali Yesu, wewe ambao umeokoka, tembea kifua mbele ukijua kwamba aliye ndani yako ana ukuu kuliko Mungu wa dunia, au ana ukuu kuliko magonjwa, ana ukuu kuliko nguvu za giza. Maana yake ana ukuu kuliko chochote kilichopo kwenye maisha yako, kile kinachokusumbua. Ukimwelewa yule aliyekaa ndani, uweza na nguvu zake, ukimpa nafasi yule aliye, Biblia inasema hivi, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Nawe sema aliye ndani yangu,
Aliye ndani yangu
Aliye ndani yangu
huyo ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
huyo ni
Sasa ukielewa ya kwamba nina Yesu, Kuna vitu ambavyo hata vije kwenye maisha hautaogopa.
kuliko Mungu wa dunia.
Amen.
Kwa sababu unajua hiki kilichoinuka hakina ukuu kama alionao aliye ndani yangu.
Amen.
Hakina.
Amen.
Ila wengi tunatembea tukiwa hatuelewi thamani na nguvu na uwezo wa kile ambacho tumekibeba. Kama kila aliokoka angeelewa kwamba yule aliye ndani yake ana ukuu kuliko magonjwa, ana ukuu kuliko shetani, ana ukuu kuliko wachawi, ana ukuu kuliko chochote kilicholetwa na adui, hakuna ambaye angekuwa na imani ya kuyumbayumba.
Amen.
Kwa nini watu wakati mwingine wanatafuta vitu kwa namna ya hatari mpaka waliokoka? Anaweza kaamua kabisa, anajua madhabahu hii sio sahihi, anajua kabisa kwamba imani hii haitokani na Mungu, anajua, anashuhudiwa, anajua, lakini kwa nini bado anaamua kwenda? Anaenda si kwa sababu amfahamu Mungu, anaenda si kwa sababu hajasikia habari ya Mungu, ila ni kwa sababu amepofushwa, lakini pia hajui kama aliyembeba ana ukuu kuliko kile kinachomtesa au kinachomsumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na mstari wa 20, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, utaona Biblia inasema, Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Sema, wala si mimi tena ninayeishi,
Wala si mimi
ninayeishi, bali Kristo Ndani yangu.
bali Kristo ndani yangu. Manake mtu aliokoka anayetakiwa kuishi ndani yake ni Yesu. Wewe umeishaokoka, hakikisha na Yesu anaishi ndani.
Amen.
Ukimruhusu Yesu aishi ndani yako, hakuna vita utakayopigana wewe na utashindwa. Hakuna jaribu litakaloinuka mbele yako usishinde. Wala hakuna chochote kitakachokuwa mzigo wa kuyasumbua maisha yako.
Amen.
Kwa nini unashinda? Ni kwa sababu yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 11, Warumi sura 8 mstari wa 11, utaona Biblia inasema hivi: nguvu ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu inakaa ndani yenu. Manake kumbe ile nguvu kilichomfanya Yesu, Bwana asifiwe, afufuke, kumbe kuna nguvu ilikuwa ndani.
Amen, Amen.
Kilichomfanya Yesu aombee wagonjwa na wapone, kumbe kuna nguvu ilikuwa wapi? Ndani. Sasa kuna kitu kinazungumzwa hapa kwenye ile Warumi sura ya 8 na mstari wa 11, utanifuatisha. Sema, lakini ikiwa roho yake yeye
Lakini ikiwa roho yake
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
yeye katika wafu ataiuisha iliyo katika hali
Kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Maana yake ni hivi, kumbe Yesu na yeye alipokuwa kwenye hii dunia, ndani yake alikuwemo mkuu kuliko Mungu wa dunia hii, ambaye ni Neno, ambaye ni Roho Mtakatifu. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Maana yake tukizungumzia Neno tunamzungumzia Roho Mtakatifu, tunamzungumzia Mungu Baba aliyeumba, na tunamzungumzia Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa anasema ile Roho ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu ikaruhusu afufuke, ikaachilia nguvu ya kushinda dunia. Anasema nguvu hiyo hiyo inakaa ndani yetu. Kumbe yule aliyekuwa ndani ya Yesu pia ni mkuu, nisikilize vizuri, kuliko Mungu wa dunia hii. Sasa yule yule aliyefanya Yesu afufuke, aliyefanya Yesu anyang'anye funguo za mamlaka, ndiye huyo huyo anayeishi ndani ya watu waliookoka. Manake tukielewa ile nguvu iliyo ndani yetu, tukielewa ule uwezo ulio ndani yetu, tukielewa ile mamlaka na uweza wa Mungu ulio ndani yetu, hatutasumbuka na habari ya nguvu za giza, wala hatutasumbuka na magonjwa, wala hatutakuwa na wasiwasi kwa sababu kichwa kinauma.
Amen.
Hatutakuwa na wasiwasi wa kurogwa. Leo mpaka aliokoka anaogopa kurogwa. Mpaka aliokoka anaogopa kurogwa, mpaka aliokoka anaogopa mchawi, mpaka aliokoka na yeye anaogopa mambo ya mila. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya nini?
Mila.
Mwingine anaambiwa mtoto analia sana, ukienda tu ukirusha kwenye makaburi mtoto amepona. Aliokoka anaingia wasiwasi, naye anaenda kurusha mtoto kwenye kaburi la bibi. Unakabidhi kizazi chako kwa miungu. Ni swala la muda. Usipolipa we gharama, kama vile ambavyo yawezekana mnalipa gharama bila kujua. Maana yake ni hivi, ni swala la muda. Usipoilipa wewe, watalipa watoto, vijukuu mpaka vitukuu. Mambo ya ulimwengu wa roho, unapofanya kitu elewa ni kwa sababu gani nafanya, lakini sio sababu tu ya kufanya, ninafanya hivyo kwa nani? Leo hii mpaka waliookoka wanaenda kumwaga pombe kwenye makaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Marehemu anakunywa pombe kama sio upumbavu tu. Kuna marehemu anakunywa pombe. Kwa nini msimpikie chips mayai kama anakula? Pombe kwenye makaburi, wakiamini wanakipa chakula mizimu, mpaka waliokoka. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu hivi. Ukipokea neema, ukishindwa kuitunza na ukaambatana na miungu, kuna gharama. Nimesema kuna nini?
Gharama.
Nimesema kuna nini?
Gharama.
Ukipokea neema ya uokovu, baada ya kupokea ukaenda kuambatana na miungu, kuna gharama kubwa kwenye kuambatana na miungu. Haya mambo ya mila achaneni nayo. Na nisikia watu wa Mungu, achaneni na mambo ya mila.
Amen. Amen.
Biblia imeshasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Hey.
Maana yake kwa yeye tunazivunja hizi madhabahu. Maana yake hizi madhabahu zinapopigana vita hazipigani na sisi, zinapigana na aliye ndani yetu.
Amen.
Sasa kama utampuuza aliye ndani yako, alafu utaenda kujikabidhi kwa miungu, utaenda kufanya maibada huko ya mila, utaenda kufanya huko maibada, umeokoka, unaenda kufanya maibada ambayo hayaeleweki, unaenda kufanya vitu ambavyo Mungu amekuhamisha kutoka kwenye huo ufalme kwa kutumia mila za kijinga na kipumbavu kabisa. Unaenda tena kujirudisha, alafu baada ya hapo na maisha yako yanabaki yale yale. Sasa kama hayo makaburi yangekuwa amewasaidia au hiyo mizimu ingekuwa imewasaidia, si kuna mahali mungekuwa mmefika, si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Huku hakuna mambo ya ibada za makaburi ukishaokoka. Na nisikia watu wa Mungu, hakuna mambo ya ibada za mizimu ukisha okoka.
Amen. Okoka.
Ukijua hili jambo halina Mungu, kimbia. Kwa sababu ukimdharau Mungu atakupiga tu. Na nisikia watu wa Mungu, nimesema atakupiga tu.
Amen. Tu.
Achaneni na mambo ya mila. Ukishaokoka unajitenga na vitu vya kimilamila. Hivi ndivyo ambavyo vimewaletea matatizo hata baada ya kuokoka. Ndio vinavyowapa shida hata baada ya kuokoka. Tumeokoka lakini bado watu wanaamini mila. Tusipofanya hiki kuna kitu kinatokeaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mila fulani hivi, lakini hiyo ni ya Unyakyusani. Sijajua sana upande wa makabila ya huku kwetu. Ile mila Kwa mfano labda mtu amekufa Dar es Salaam. Alafu baada ya yule mtu kufa Dar es Salaam, wakawa wamechimba kaburi. Sawa? Wamechimba nini? Kaburi. Wakilichimba lile kaburi alafu mkairisha kwamba bwana sisi tumeona tuzike Dar es Salaam, labda kwa sababu tumeshindwa kusafirisha, tufanye tumeshindwa tukusafirisha. Kinachotakiwa kwenye hiyo mila ya kule Unyakyusani, kinachotakiwa ni kwamba muzike mgomba. Kwenu ipoje? Nie kwenu ipoje? Unasema? Njoo hapa, njoo, njoo. Kwenu nie mnafanyaje? Kimbia, kimbia. Kwenu nie mnafanyaje?
Kwa mfano sisi mtu amefia labda Dar es Salaam, mtu anayetoka Dar es Salaam kuja kupeleka msiba nyumbani, anachota udongo ule kwa mtu yule aliyezikwa, wanaenda kuzika nyumbani, kaburi linakuwa limeshaandaliwa tayari.
I say, kwa marehemu anakuwa amezikwa pale au?
Anakuwa amezikwa Ludewa.
Sasa ikitokea sasa mjachota udongo nini kinatokea?
Wanavyodai wao kuwa atakuwa anawatokea tokea watu wa nyumbani, kwa nini wamemzika ugenini baada ya kumzika kwao?
Atakuwa anawatokea tokea.
Wanavyodai wao.
Akiwatokea
Ina maana mahali kule
lazima tujue story inapoishia, si ndio? Akisha kutokea what next? Akikutokea
ina maana yale mazingira hajapenda kuzikwa ugenini, ilibidi azikwe kwao alikozaliwa.
Kwa kumbe huyu marehemu anakuwa anajua kama nimezikwa sio nyumbani.
Nimezikwa ugenini wanavyodai wao.
Sasa tunaenda polepole jamani, msimcheke. Kuna vitu vya kujifunza, mnanielewa? Kwa huyu marehemu, sawa?
Amen.
Nachotaka kujua yani huyu marehemu sasa kwa anakasirika kwa nini nizikwe Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Kwa yule marehemu akikasirika sasa, kwa hasira anaanza kuwatokea.
Anaanza kuwafuata ndugu zake, kwa mfano mamake, babake, ndugu.
Anawaambia nini?
Anawaambia kwa nini mmenizika ugenini? Wao huwa wana
Sasa hapo wafanyeje sasa wao?
sasa atakuwa watupe mtu alikozikiwa wakachote udongo ndo warudi kumzika kule, na ile hali inakuwa imepotea. Nani asumbui sumbui tena.
Amen, amen. Basi sawa. Unaona marehemu alivyo? Tunafundisha kama vipo, si ndio? Lakini vipo. Haya, mwingine kwenu mnafanyaje? Mpe Irene hapo. Kwenu mnafanyaje? Imetokea mtu yuko mbali.
Maelezo ya huyu na mimi yako sawa.
Na nie sisi kwetu mgomba, kule Unyakyusani. Nie mamasa mnazika nini? Maembe. Ngojeni niwaambie. Niwaambie hivi. Biblia inasema hivi, baada ya kifo ni nini?
Mauti.
Oh, mauti.
Hukumu.
Mnasoma Biblia gani? Biblia zenu zipo edited, wameedit. Baada ya kifo ni nini?
Hukumu.
Wala hakuna mahusiano kati ya watu waliokufa na watu walio hai.
Hai.
Nitakuja niwafundishe siku moja mizimu ni nini. Sawa? Mizimu wala sio watu waliokufa, ila ni roho tu ambazo huwa zinatumia sura za watu ambao wamepita. Ni mapepo tuseme, yanatumia sura ya watu waliopita. Ukiwa unaamini hivyo atakufuata. Sasa wewe uliokoka ndo unatumwa sasa, nenda kachote mchanga na ulivyo na kimbelembele. Sasa unafikiri ukichota huo mchanga hujajiambatanisha na madhabahu? Kuna vitu unaweza ukavifanya ni vidogo. Na nisikia watu wa Mungu, hata kama wanakuambia tunachinja mbuzi, ukitoa tu hela yako, maana yako umetoa sadaka kwa miungu.
Amina. Amina.
Na nisikia watu wa Mungu, yoyote aliyeshiriki maana yake amekabidhi maisha yake pale. Ukishamwelewa aliye ndani yako, wewe unamuogopa mpaka marehemu. Marehemu ambaye hata haongei, marehemu ambaye amewekea tu mapamba. Sasa huyo marehemu kama mbabe, kwani asifufuke mochwari anavooshwa? Asiogope kwamba ananiosha. Nani anaweza sasa hivi akakubali kuogeshwa hapa? Yupo?
Hapana.
Aitwa tu njoni kuogesha, akufa wote. Wanakugeuza tu kama chapati. Anakugeuza, anaweza akachukua hata bomba lile la nini lile la hivi. Unapigwa na lile kama si unaelewa nikisema hivyo? Unapigwa na lile kama mmea. Umetulia tuli. Sasa ajaribu kukufanyia hivyo mtu upo hai, utaweza? Maanake lazima uelewe kitu kikisha kufa, jambo la kwanza elewa hicho kimefanya nini? Kimekufa.
Sasa wewe mtoto wa Mungu ukiingia kwa namna hiyo, manake humuelewi Mungu uliyempokea. Sisi hatutishwi na mila za mizimu, hatutishwi na mila za koo zetu, hizo tumezikuta, lakini Mungu wetu alikuwepo hata kabla ya mila.
Amina. Amina.
Amen.
Mnanielewa? Huyo ndo yupo ndani.
Amina.
Neno linasema msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii na matambiko, kwa sababu mkuu wa ulimwengu ndo anayeongoza matambiko. Mnanielewa? Namna ya dunia hii, yawezekana kuna ibada za makaburi kwenye namna ya dunia hii. Yawezekana kuna ibada hizo za mizimu. Yawezekana kuna vitu fulani vya kiroho vinafanyika, yani watu wakiamini kwamba vinawasaidia, lakini baada ya muda vitafyeka vizazi vyenu. Baada ya muda mtaanza kufa tu kama kuku. Nataka nikuambie hivi, Mungu akiingiza mbegu yake kwenye maisha yako, akakufanya kuwa mtoto, umezaliwa mara ya pili, usikubali kurudi kwenye maibada yasiyo ya Mungu, usikubali.
Amen.
Amina.
Hayo maibada hayo ndio anawafanya mnakuwa na tabia ngumu hata kanisani. Na nielewa watu wa Mungu.
Amen.
Wewe unafikiri utaelewa neno na shiriki matambiko? Utaelewa neno la Mungu? Yaani wewe ndani amekaa shetani kuanzia kwenye maini mpaka kwenye ubongo. Alafu unataka uelewe neno la Mungu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Ukiweka neno, ukimfahamu Mungu, hauwezi ukashiriki maibada yasiyoendana na Mungu, hauwezi. Wengi wanajiambatanisha na ibada, wanajiambatanisha na madhabahu zisizofaa, wanajiambatanisha na vitu visivyofaa. Sasa kuna kujiambatanisha na hizi madhabahu kwa njia ya hayo mambo ya koo zetu, si mambo ya kifamilia. Lakini kuna njia ya pili, hii ni ya kisasa. Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani ni wahila. Sasa hivi kuna waganga wa kienyeji wapo makanisani. Mnanisikia?
Amina.
Kuna waganga wa kienyeji, nimesema wapo wapi?
Makanisani.
Manake shetani amegundua ninyi kwenye mila mmegundua. Lakini akitajwa Yesu ana tabia zake. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake.
Tumepona. Kwa.
Biblia inasema kila alitajae jina la Bwana ataokolewa. Maana yake yoyote anayeliita jina la Bwana huyu ataponywa.
Amen.
Haikusema anayetumia mafuta au maji. Haikusema anayetumia chumvi. Haikusema anayekunywa supu ya upako. Nimeona hata ndizi za upako juzi. Nimeona ndizi za upako. Nabii nakwambia amejitwisha mikungu, anasema baba, yoyote atakayekula ndizi hii umjaze, lakini ukitaka kuikata 10,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuikata ni shilingi ngapi?
10,000.
Ngoja niwaambie hivi. Nani amewahi kufanya biashara? Nyosha mkono. Nani amewahi kufanya biashara?
Amen.
Haya. Uliponunua mzigo, uliutoa bure au uliuza?
Niliuza.
Niliuza.
Chochote kinachouzwa kimenunuliwa. Mnanielewa eh?
Amen.
Chochote kinachotolewa bure kimepatikana. Si neno linasema mmepewa bure, toeni bure.
Bure. Bure.
Sasa zimeingia hizi madhabahu za niseme za kisasa ambazo zimebadilika kutoka kwenye umizimu, zinaingia zinasema Yesu Yesu, wakina ba Yesu. Si wametajwa? Soma Matendo ya Mitume. Haya si mapya. Tukishaanza kutegemea vitu kwenye imani, Biblia imesema aliye ndani sio aliye nje. Mafuta yapo ndani, yapo nje.
Yapo
Chumvi ipo ndani, ipo nje.
nje.
Matope ya upako yapo ndani, yapo nje.
Nje.
Mkojo wa upako upo ndani, upo nje.
Nje.
Mate ya upako yapo ndani, yapo nje.
Nje.
Mpaka kuna vibao vya upako sasa. Ipo siku mtarudi makwenu mmevimba kama nyuki. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Uwe na akili ya rohoni, uwe na akili. Hauwezi kusugua goti hapa hamna matokeo. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Huwezi kuomba na kwambia hakuna matokeo. Utajifariji, lakini mwisho wa siku wewe na hao wote, sijui nitumie neno gani, Na hao wapumbavu wenzio wote mtaenda jehanamu. Mnaona nachowaambia?
Amen.
Yaani huyo mpumbavu mwenzio unayebebana naye, mnapeana ujinga, huyo mpumbavu mwenzio wote mtaenda jehanamu. Yaani kama Mungu angeruhusu ningetumia neno kubwa zaidi. Naomba nisamehewe. Nina neno kubwa nimelitunza. Wewe na huyo taira mwenzio mtaenda jehanamu. Pumbavu. Wajinga kabisa, hamna akili. Uwezo kama umeokoka na bado unategemea, yani unajua ni watu mliokoka mmekuwa kama waganga waganga ujue. Mimi sielewi. Yaani mmekuwa kama waganga, mtu huyo ana kichupa hapa cha mafuta ya upako. Mtu huyo ana kimaji. Mtu huyo anakuambia sijui nilichukua chumvi nini tena?
Kitambaa.
Ana kitambaa, wengine wana kacha za upako, ndizi, yani pharmacy zinapatikana nyumbani.
Zabibu.
Kilichobaki ni kufungua pharmacy. Sasa hatuwezi kwenda hivyo kwenye wokovu. Mnanielewa eh?
Amen.
Lazima uelewe kwamba kitu chochote cha rohoni kipo wapi?
Lord.
Ndani. Ndani ya wewe ndo kuna, ndani ya wewe ndo kwenye hazina.
Amen.
Amen.
Uzima upo ndani, uzima haupo katika namna ya nje. Hivyo vitu mnavyotafuta nje, hivyo mnavyotafuta vitawakokota, mtaenda jehanamu bure, mtamwacha Mungu bure. Na wengine walipotumia hivyo vitu wamevaliwa na maroho ya uzinzi, amewashikilia hayawachi. Mimi ngoja niwape mfano mmoja. Akaja binti mmoja ofisini hapo. Basi tunazungumza, nikamwombea, sitaki kusema ni nani wala usigesi. Nikamwombea. Siku za kwanza naona binti anatoa machozi. Nasema pengine Mungu anamgusa, na mimi nakazana kumwombea baba hata nikiwa peke yangu. Siku moja akaniuliza swali, mbona unilalii? Sasa nikabidi nimuulize nini? Kukulalia. Nikulalieje? Mimi nilipokuwa kule kwa nabii nguvu za Mungu ziingie, alikuwa ananilalia kwa juu. Na mimi nikaona hii nzuri. Sasa nikasema ngoja nisikilize mpaka mwisho. Nikasema kwa hiyo akikulalia anauliza sasa hapo mchungaji wewe uelewi hili. Analilalia kwa juu nguvu zinaingia. Siku nyingine ananinyonya na mate nguvu zinaingia. Hivi muwe na ufahamu. Kichaa kinaanzaga pole pole tu. Kichaa kinaanzaga pole pole. Yaani wewe ukitaka kuwa kichaa hata wa kiroho ni rahisi. Kinaanza pole pole. Utaanza na maji. Haya maji yameombewa tu. Yaani hayana shida. Haya maji yameombewa tu. Ndio mnaanzaga hivyo. Lakini baada ya muda utaenda mbali kuliko unakofikiri. Maji yakishindikana unafikiri nini kinafuata? Sasa angalia ulivyo lipumbavu. Umefika, umetongozwa na unaendelea kusali tu. Na wewe unajua kabisa mchungaji huyu ana mke, nabii huyu ana mke, anakutongoza na bado unaendelea kusali. Oh, hivi wanzuki hao. Hao ni wanzuki. Yaani unajua kuna vitu havihitaji uwe na degree. Unaelewa tu hapa hamna Mungu hapa. Wewe unaelewa hapa hakuna Mungu, hapa hamna, unajua. Yaani unatongozwa kwanza. Wewe anapokutongoza dakika 5 zote ulikuwa unasikiliza nini sasa? Yaani hapo hapo ni kunyanyuka na kuendaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa na ndoa zao wamezipoteza na kutangatanga. Na mimi watu wa mji huu mimi nawapenda. Bwana asifiwe. Hebu punge mkono namna hii.
Amen.
Nimesema nafanya nini?
Nawapenda.
Nawapenda.
Yaani ni watu wachache huku ana mchungaji chini ya mmoja. Nirudie tena. Nirudie tena.
Amina.
Huku nimesema ni watu wachache wenye mchungaji chini, yaani wote ni wawili kwenda juu.
Moja.
Nilikuwa napata kisa kimoja nasimuliwa na mtu. Kuna jamaa mmoja hapa Mafinga alikuwa ni mzee wa kanisa makanisa matatu. Manake alichokuwa anakifanya, anaomba uzuru huku kwamba samani na biashara zangu, akiomba uzuru anaenda kwenye kanisa lingine. Manake yeye alikuwa anafanya kazi kote, ni mzee wa kanisa, ana rotate na ni mwaminifu kwenye vikao kote. Kwa yupo kwenye maendeleo ya kanisa, yupo michango kote. Sasa unajiuliza, Hivi kuna mtoto anazaliwa hana nyumba ya kukaa?
Hapana.
Niye mmezaa watoto mliwaacha hospitali?
Hapana.
Kwa nini mliwarudisha nyumbani? Sasa ile roho ya kutangatanga ile uwezi, yani hata ukiona mtu anatangatanga maana yake hajaelewa aliye ndani yake ni wa namna gani. Ukimwelewa aliye ndani yako uwezi ukatangatanga, utatulia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nasema hivi, magoti yako ukiyaimarisha magoti, piga umu hivi, piga umu. Hizo inatakiwa ziwe kama za mbuzi. Ukiona bado ni nyeupe, bado ziote sugu. Mnanisikia?
Amen.
Imarisha nini? Magoti, afu uone kama vitu havitatokea. Wewe unaomba dakika 5, unataka kufuta laana ya ukoo kwa dakika 5. Wewe eti wewe
Amen.
nakuita wewe, unataka kufuta laana ya ukoo kwa dakika 5 eh? Unatengua laana dakika 5 unaenda kulala. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe mtu wa maombi.
Amen.
Yaani mimi nitasema chochote, nitafundisha chochote, ila kwenye maombi nitarudi. Kama unakasirika hapo basi nimesema lazima uwe mtu wa nini?
Amen.
Maombi.
Yaani mimi siwezi kuwadanganya. Lazima uwe mtu wa maombi. Hata mimi unayeniona mimi siwezi kukusaidia kama sio mtu wa maombi.
Amen.
Anayekusaidia ni Mungu. Pale moyo wako unapouweka vizuri, pale unapokubali utu wako wa ndani ustawi kwa neno na maombi, lazima utapata matokeo.
Amen.
Omba. Yaani omba ikiwezekana mpaka watu waone umechanganyikiwa. Wewe omba tu.
Amen.
Muda wa matokeo, kila mtu atajitambulisha kwa matokeo.
Amen.
Amen.
Usije ukamwacha, usije ukafikiri eti na hizo chumvi zenu na mafuta kuna kitu mtapata. Mimi nawaambia mnapoteza muda. Sawa eh?
Amen.
Na hizo hela zenu mnazotoa mnapoteza muda.
Muda.
Ipo siku mtakula na sumu. Mmenisikia watu wa Mungu?
Amen.
Amen.
Nimesema ipo siku mtakula na nini?
Na sumu.
Ipo siku mtakunywa mpaka sumu. Niliona moja hiyo South Africa. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliona watu South Africa wamekutana na jambo moja la ajabu. Huyo nabii akatoa jiki. Mnajua jiki ni za kutakatisha nguo?
Amen.
Ndio.
Watu wanywe jiki, alafu wakisha kunywa jiki, mnisikilize, wakisha kunywa jiki wanatakaswa dhambi. We, matumbo yaliuma. Walihalisha. Nawaambia ukweli, walihalisha na wengine walikufa. Achaneni na haya mambo, achaneni na ufundi. We muamini Mungu, kazana na maombi, atafanya. Hakuna ujanja kwenye ufalme, hakuna njia, hakuna ujanja. Mtatapeliwa hela zenu bure, mtamaliza mlivyo navyo. Sasa kwa waganga mlikuwa mnamaliza kuku, mnafika na kwa Yesu tena ndo kuna haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka nikuambie hivi, aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Hii
Elewa kwamba ulichokibeba ndani yako kina thamani kuliko chochote unachopigania kukipata kwenye maisha yako. Mwambie mwenzio, nilichokibeba ndani yangu kina thamani kuliko chochote,
nilichokibeba ndani yangu kina thamani kuliko chochote,
kuliko chochote ninachokitafuta
kuliko chochote ninachokitafuta kwenye dunia hii.
kwenye dunia hii. Nilichokibeba
Nilichokibeba
kina thamani kuliko chochote ninachokitafuta kwenye dunia hii.
kina thamani kuliko chochote ninachokitafuta kwenye dunia hii.
Wagalatia 4:19 nasema hivi, vitoto vyangu, sema vitoto vyangu.
Vitoto vyangu.
Unajua ukimkuta mama, hii ni lugha ya kujivuna. Mnanielewa? Msije mkajua Mungu ametudharau. Yaani Mungu analingia watoto wake. Anasema, umewahi kukuta mama anasema, anamwambia mama mwenzie, umeona vitoto vyangu vilivyo vizuri? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimewambia mimi mama yangu nikiwa mdogo, mimi niseme ukweli kabisa, nikiziangalia zile picha za udogo, nimesema picha za nini?
Za udogo.
Kweli tulikuwa na visura kama vya panya, sio uongo.
Jamani, Mungu anatoa mbali. Hapa tumetengenezwa. Mwenyewe nikiangalia nasema huyu naamini kwa sababu ananiambia ni mimi, ila mimi siamini bado. Yaani kuna muda nasema wewe hamuna, labda tu mimi huyu nitakuonyesha moja hiyo. Unaweza ukasema ni katoto ambako nimekamuliwa ndimu. Yaani nimekomaa. Yaani sasa hii sura ya utu uzima imekuwa teke. Sasa nakumbuka tupo wadogo, mama anasema niwaambie kitu vitoto vyangu. Ananigusa mimi usoni. Mwanangu wewe ni handsome. Nikitoka hapo kichwa hivi najiona mimi wale wa kike. Anaambia mimi nazaa watoto wazuri wa kike. Basi tukikaa si unajua utoto Tukikaa na mimi nawaambia, namwambia mdogo wangu anayenifuata handsome. Ananiambia mimi mzuri, beautiful. Bwana asifiwe. Sasa hizo picha hizo nikiziangalia sio masiara. Sasa sielewi, labda alikuwa anaona kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa nikisema hivyo? Kwa hii vitoto vyangu najaribu kukuonyesha kwamba si kwamba Mungu ametudharau, sawa? Maana yake anajivunia. Sema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu,
Vitoto vyangu
ambao kwamba
tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
tena mpaka Aumbike ndani yenu.
Sema tena mpaka Kristo
Tena mpaka Kristo
aumbike ndani yenu.
Aumbike ndani yenu.
Maana yake Biblia inasema hivi, watoto wangu ninawaonea uchungu mpaka Kristo aumbike ndani yetu. Nataka niwaambie hivi, nikutafsiri ile andiko. Anasema mpaka Kristo aumbike wapi?
Ndani yetu.
Mpaka Kristo aumbike wapi?
Ndani yetu.
Kumpokea Yesu ni hatua namba 1.
Amen.
Lakini kuna mchakato wa kusababisha huyo Yesu akaumbika wapi?
Ndani.
Ndani. Manake sio swala la siku. Ndio anasema ninawaonea utungu au ninawaonea uchungu mpaka pale Yesu atakapoumbika ndani yako. Manake unapokuwa umeokoka, hakikisha Yesu anaumbika ndani. Huyo akiumbika ndani, ndipo lile neno linalosema aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii linathibitika. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi, wala hakuna jaribu ambalo Mungu hawezi kuliondoa. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamevunjika moyo, watu wengi wameacha uokovu, watu wengi hawaamini ya kwamba kuna Mungu. Ni kwa sababu Kristo hajaumbika ndani. Maana yake atengenezeke. Kwa nini anaumbika ndani? Tuliumbwa mara ya kwanza tukakosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake tukapoteza ile asili aliyoiumba Mungu. Hii ya mara ya pili, maana yake yeye anataka aumbike mwenyewe. Maana yake akishaumbika yeye kwenye maisha yako, au Yesu akishaumbika ndani, maana yake ni kwamba humo humo na wewe maisha yako yameumbwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuishi maisha ambayo
Ninakataa Kristo Kristo hajaumbika.
hajaumbika ndani yangu. Kristo hajaumbika ndani yangu.
Kristo hajaumbika ndani yangu.
Unaweza ukasimama, nataka tuombe. Unaweza ukasimama, ninataka tuombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasimama. Kwenye maisha ambayo Mungu ametupa neema ya kuishi, Biblia inasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani. Sema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru nitang'aa toka gizani,
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru nitang'aa toka
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
atupe nuru ya elimu wa utukufu wa Mungu
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu
katika uso wa Yesu Kristo.
Katika uso wa Yesu Kristo.
Inazungumza mpaka Kristo aumbike wapi? Ndani yetu. Lakini hapa anasema Mungu anazungumza elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kumbe kuna swala la wewe kuwa na elimu ya kimungu.
Amen.
Hakikisha unapata elimu, unapata maarifa ya kimungu, Unanyonya maarifa ya kifalme. Hayo maarifa ya ufalme ndio yanayosababisha kuumbika kwa Kristo. Manake kama hauna maarifa ya kimungu, Kristo hawezi akaumbika kwenye maisha yako, wala Yesu hawezi akaumbika kwenye uokovu wako. Hakikisha unakazana, unakaza mwendo, unamwambia Bwana, mimi ninakutaka wewe na nguvu zako. Tumesema katika mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kufunga na kuomba. Amen.
Amen.
Utakuwa ni mwaka wa kufunga na kufanya nini?
Na kuomba.
Tutamtafuta Mungu mwaka huu mpaka tumuone.
Amen.
Mpaka tuhakikishe Kristo ameumbika. Utakuwa ni mwaka wa neno, mwaka wa maombi. Yote hii tunataka tumfahamu Bwana katika uhalisia.
Amen.
Hakikisha huyu Mkristo uliyesimuliwa kwamba Mungu ana nguvu, wewe uzione nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Uzione nguvu za Mungu zikitenda kazi. Uzione nguvu za Mungu zikitembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Basi tukiwa tunaimba wimbo huu, wewe ndani yako utakuwa unamwambia Bwana, ninaomba umbika ndani yangu. Nataka ule maombi yangu. Mwambie Bwana, umbika ndani yangu. Tamwambia Bwana, ninaomba uumbike, ufanye kitu kipya kwenye maisha yangu. Yesu akiumbika, yote yanayokutesa hayatakutesa. Yesu akiumbika, magonjwa hayawezi kukaa. Yesu akishaumbika, hautaona ukiwa kwenye maisha yako. Utaona nguvu ya Mungu ikitembea. Utaona uwepo wa Bwana ukitembea juu yako. Mwambie Bwana, ninataka nifanane na wewe. Mpe hiyo mic. Mwambie Yesu, ninataka nifanane na wewe. Mwambie Yesu, ninataka nifanane nawe. Mwambie Bwana, maisha yangu yafanane nawe.
Nifanane nawe,
Inua mikono yako na ufumbe macho.
maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau,
Imba kutoka ndani. Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu. Niumbe upya, nitengeneze upya. Mwambie Bwana akufanye upya. Yeye anasema nuru inang'aa toka gizani. Mwambie Bwana, ninataka nikang'ae katika ziki niliyo nayo.
ni kiu yangu,
Bwana, nikang'ae, ukaniondolee magonjwa, ukaniondolee madhaifu, nijaze kwa Roho wako.
haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu
Nena mbele za Bwana, mwambie ninataka nifanane nawe. Mwambie Yesu, maisha yangu yafanane nawe. Mwambie Bwana, hatima yangu ikafanane nawe. Imba kwa imani.
yafike,
Ike kwako
moyo ulio
uliopondeka utadharau
utadharau kiu yangu,
kiu yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
maombi yangu yafike kwako, moyo ulio
Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu. Mwambie Bwana, ni maombi yangu. Ninataka maombi yafike kwako. Yeye hata dharau. Pondeka kwa Bwana.
utadharau kiu yangu,
Pondeka kwa Bwana. Mwambie Bwana, ni ponde ponde. Mwambie Bwana, hii ni shauku yangu, hii ni kiu yangu.
haja yangu, nifanane, nifanane, nifanane na wewe.
Mwambie Bwana, ninataka nifanane nawe. Ufanane na Yesu kwenye maisha yako. Ufanane na huyu mwamba, mwamba wa ulimwengu, Mwokozi wa ulimwengu, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Jireh, El Shaddai, El Gibbor.
Haya ni maombi yangu yafike mbele zako, moyo ulio
Tunataka tufanane nawe.
utadharau kiu yangu,
Bwana, tufanane nawe. Hii ni kiu yetu, haya ni maisha yetu, tufanane nawe katika jina la Yesu.
haja yangu, nifanane, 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 nifanane na wewe,
Mwambie Bwana, nifanane nawe. Mwambie Bwana, nifanane nawe.
je,
Imba wimbo kwa imani. Mwambie Yesu, ninachotaka ni kufanana na wewe.
kama wewe, kama wewe, unifinyange,
Ufanane na wewe Yesu. Ufanane na wewe Mwokozi.
unifinyange,
Nenda mbele za Mungu, mwambie akufinyange, ayaumbe maisha yako, aumbe hatima yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nifinyange, yeye akufanye upya, yeye akutengeneze na atengeneze maisha yako, yeye akutengeneze na atengeneze hatima yako, yeye akutengeneze na atengeneze hatima yako. Mwambie Bwana, tengeneza maisha yangu. Mwambie Bwana, tengeneza hatima yangu. E Mungu mwenye uweza, e Mungu mwenye nguvu, e Bwana uliye mkuu, tunahitaji tufinyange, uumbike ndani yetu. Kila mmoja aombe.
Katika jina la Yesu, umbika ndani yangu Yesu, umbika ndani yangu
Mwambie Bwana, umbika ndani yangu. Mwambie Bwana, umbika ndani yangu. Yeye akiumbika ndani yako, magonjwa yatakaa. Yeye akiumbika ndani yako, vifungo havitakaa.
umbika ndani yangu Mtakatifu, umbika ndani yangu Mfalme wa uweza, umbika ndani yangu Mungu mwenye nguvu.
Yeye akiumbika ndani yako, amani yako itakuwa nyingi katika jina la Yesu.
Ninasihi katika jina la Yesu, nisaidie, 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 nisaidie ndani yangu Bwana, umbika, umbika ndani ya roho yangu, umbika ndani yangu.
Mwokozi, umbika ndani yangu. Yesu, umbika ndani yetu. Mwambie Bwana, umbike ndani yako, atengeneze maisha yako kwa upya, afanye maisha yako kwa upya, atengeneze kusudi lako Bwana, litengeneze hatima yako Bwana, itengeneze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hatima yako iwe hai, kusudi lako liwe hai, uzima wako uwe hai, wokovu wako uwe hai katika jina la Yesu.
Bwana, nina kiu na wewe, umbike ndani yangu, nina haja na wewe, umbike ndani yangu, ninakutamani wewe, umbike ndani yangu, umbika ndani yangu, umbika ndani yangu.
Ile neema ya Bwana ikatembee juu yako, ile nguvu ya Mungu ikatembee juu yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninasihi, ninasihi mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana iwe juu yako,
Umbika, umbika, umbika ndani yangu, umbika ndani yangu, umbika ndani ya moyo wangu, umbika nikufananie wewe, umbika nikulinganie wewe, umbika nitembee kama wewe, umbika niseme kama wewe, umbika nifanye kama wewe, umbika niombe kama wewe, umbika niwaze kama wewe, umbika nifikiri kama wewe, umbika, umbika nitembee kama wewe, umbika ndani yangu Bwana, umbika ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu.
hatima yako ikawe juu ya Bwana, akatembee na maisha yako, akatembee na kusudi lako katika jina la Yesu, akatembee na kusudi lako, akatembee na maisha yako, asikupungukie. Mungu uliyemwamini asiyapungukie maisha yako, asipungukie hatima yako katika jina la Yesu. Ee Bwana mwenye uweza, umbika ndani yetu. Ee Bwana mwenye nguvu, umbika ndani yetu. Ee Bwana mwenye upendo, umbika ndani yetu. Ee Bwana mwenye mamlaka, umbika ndani yetu katika jina la Yesu. Ukaumbike ndani yetu katika jina la Yesu, ukaumbike ndani yetu. Ee Yesu, umbika ndani yetu. Ee Mwokozi, umbika ndani yetu.
Ninaomba umbike ndani yangu, umbika ndani yangu, umbika ndani yangu, umbika saa hii, umbika wakati huu, umbika e Bwana, umbika e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umbika ndani yetu Kristo, umbika ndani yetu Jehova, umbika ndani yetu Baba yetu, umbika ndani yetu Mtakatifu, umbika ndani yetu Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Jire, ukaumbike ndani yetu. Ee Mungu mwenye uweza, ukaumbike ndani yetu. Ee Mungu mwenye nguvu, ukaumbike ndani yetu, ukafanye upya Bwana, ukafanye upya Mwokozi, ukafanye upya Jehova, katika jina la Yesu.
E Bwana, ukaumbike, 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 ukaumbike ndani ya maisha yangu, ukaumbike, ukaumbike ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umbika ndani yetu, umbika ndani yetu, umbika ndani yetu,
Umbika, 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 nikufananie wewe kama kina Petro Bwana walivyokufanania wewe, hata tembea zao zilikuwa kama wewe, kwa sababu uliumbika ndani yao.
katika jina la Yesu. Tengeneza maisha yetu kwa upya, tengeneza maisha yetu kwa upya. Ee Bwana, ukaumbike ndani yetu. Ee Yesu, ukaumbike ndani yetu. Ee Mwokozi, ukaumbike ndani yetu. Ee Jehova, ukaumbike ndani yetu. Ee Bwana, umbika, umbika ndani yetu Jehova, umbika ndani yetu Yesu, umbika ndani yetu Bwana, ukaumbe, Ile sura yako ikaonekane kwetu.
Umbika, ninaomba Katika jina la Yesu.
Ile sura yako ikaonekane kwetu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bwana, umbika ndani yetu.
Umbika ndani yangu, na nisiwe mimi tena ninayeishi, bali wewe Kristo ndani yangu. Nisiwe tena mimi ninayeishi, bali wewe Kristo ndani yangu. Nisiwe tena mimi ninayeenda, bali wewe Kristo ndani yangu.
Umbika ndani yetu Jehova. Umbika ndani yetu Mtakatifu. Umbika ndani yetu mwenye uweza. Umbika ndani yetu mwenye nguvu. Umbika ndani yetu Mungu uliye mkuu. Umbika ndani yetu Bwana uliye mwema. Ukaumbike ndani yetu. Ukaumbike ndani yetu.
Katika jina la Yesu.
Ukaumbike ndani yetu.
Katika jina la Yesu.
Ukaumbike ndani yetu. Yesu umbika.
Roho Mtakatifu, wewe Bwana ndani yangu.
Yesu umbika. Yesu umbika.
Wewe Mwokozi ndani yangu.
Mwambie Bwana nitengeneze.
Yesu
Mwambie Bwana kutengeneze.
Nifanye kama wewe.
Atengeneze hatima yako.
Wewe.
Atengeneze hatima yako. Atengeneze hatima yako.
Nifanye kama wewe.
Yesu atengeneze kusudi lako.
Unayefinyanga
Yesu atengeneze hatima yako.
Unavifinyanga tena.
Kila hatima ukatengeneze kila kusudi
Nifanye kama wewe. Nifanye kama wewe. Nifanye kama wewe. Nifanye kama wewe Bwana. Nifanye kama wewe Bwana. Nifanye kama wewe Bwana.
Katika jina la Yesu.
Nifanye kama wewe Bwana.
Jina la Yesu.
Nifanye kama wewe Mfalme. Katika jina la Yesu. Ninaomba kufanywa kama wewe. Ninaomba kutengenezwa kama wewe. Nifinyange mfinyanzi, nifinyange fundi wa kazi stadi, nifinyange ninasi katika jina la Yesu.
Tengeneza uso wangu, tengeneza hatima yangu. Bwana tengeneza. Yesu tengeneza.
Inua mikono yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba vifungo vikalegea katika jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba vifungo vitalegea Katika jina la kila kifungo kwenye maisha yangu ninakilegeza.
Kila kifungo kwenye maisha yangu ninakilegeza. Kila kifungo kwenye maisha yangu ninakilegeza.
Kila kifungo kwenye maisha yangu ninakilegeza.
Kifungo cha aina yote kwenye maisha yangu ninaamuru kwa jina la Yesu.
Kifungo cha
Ninaamuru kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kwa jina la Yesu.
Kila mtu anaweza kashika mahali ambapo anaona anaumwa. Wewe shika tu. Mahali ambapo kuna shida shika. Shika penye shida. Kama ni shida ipo mwili mzima, shika moyo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwako Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
E nguvu ya giza uliyesimama kwenye maisha yangu, imeandikwa ya kwamba nuru yang'aa toka gizani.
E nguvu ya giza uliyesimama kwenye maisha yangu, imeandikwa ya nuru yang'aa Toka gizani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maumivu, achia maumivu, achia mateso, achia magonjwa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa achia maumivu, achia maumivu, achia mateso, achia magonjwa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Ninakuamuru achia.
Ninakuamuru
Endelea kuamuru nguvu ya giza iachie, udhaifu uachie, magonjwa yaachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maumivu achia kwa jina la Yesu. Magonjwa achia kwa jina la Yesu. Udhaifu achia kwa jina la Yesu.
Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia.
Katika jina la Yesu. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila udhaifu ulioletwa na Mungu wa dunia, kila udhaifu ulioachiliwa na Mungu wa dunia, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninaamuru moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Udhaifu achia. Udhaifu achia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunapiga kwa moto. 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 Katika jina la Yesu. Maumivu achia.
Ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninaamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.